Kama mkoa tumejipanga vizuri. Kwanza tumeanza kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba kabla ya kuanza operation ya kutoa faini na kuwakamata ambao wamekiuka sheria na taratibu, basi tumeanza kutoa elimu, na hasa mkoa unaratibu shughuli zote za operation, hasa ukaguzi kwenye maduka, kwa maana ya watu wale wanaohifadhi mifuko ya plastiki, mifuko laini ya plastiki, lakini wale wanaotumia, wale wanaosambaza na wale wanaosafirisha pia. Kwa mkoa katika halmashauri zake 9 elimu hiyo inaendelea kutolewa, lakini kuanzia wiki ijayo ukaguzi wa kukagua na kutoa faini kwa aliyebainika ndio itaanza wiki ijayo.
Naam, kwa upande wa mkoa wa Mtwara ni maeneo gani ambayo mtafanya ukaguzi moja kwa moja?
Halmashauri zote za mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Mtwara una wilaya 5 lakini una halmashauri 9. Kwa hiyo kwa halmashauri zote ukaguzi utafanyika kwa ushirikiano kati ya Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira na halmashauri husika, lakini na mkoa wakishirikiana kufanya ukaguzi huo. Ndio.
Lakini kwa sasa hali ipoje kwa upande wa mkoa wa Mtwara?
Hali kwa upande wa mkoa wa Mtwara kwa mifuko ile nyeusi ya plastiki hali ni nzuri, lakini kwa hii mifuko laini bado ikifika masokoni inaendelea kutumika, kwa maana ya kwamba watu wanatumia kufungia nyanya, kufungia nyama, bado ipo, na tunatoa elimu kwamba mifuko hiyo imekataliwa, kwa maana ya kwamba si salama kwa mazingira yetu, lakini pia kwa afya ya wanadamu na afya ya wanyama, lakini pia na afya ya mimea. Ndio.
Unawaambiaje wana Mtwara kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba wanafuata sheria bila shuruti kabla ya kuanza masuala ya faini?
Ya wana Mtwara, mimi niwaambie kwamba jukumu la kutunza na kuhifadhi mazingira ni jukumu la kila mmoja. Kila mwananchi ana jukumu hilo, kwa sababu mazingira ndio maisha yetu. Tukiharibu mazingira, basi tutakuwa tumeharibu kizazi cha sasa, lakini pia na vizazi vijavyo.
Adhabu za kukutwa na vifungashio visivyo rasmi viko katika mafungu matano. Ya kuna muhifadhi na msambazaji wa mifuko ya plastiki ambayo isokuwa na viwango, ambayo huyu muhifadhi na msambazaji faini yake ni faini isiyopungua 500,000 wala isiyozidi milioni 50 ama kifungo kisichozidi miaka 2. Kwa hiyo msambazaji muhifadhi ajijue yuko kwenye linki hiyo. Mtu wa pili ni muuzaji wa mifuko ya plastiki isiyokidhi matakwa, ambayo huyu muuzaji yeye ana faini isiyopungua 100,000 na isiyozidi 500,000 ama kifungo kisichozidi miezi 3 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa huyo ni muuzaji. Mmiliki au mtumiaji wa mifuko ya plastiki ana faini isiyopungua 30,000 isiyozidi 200,000 au siku 7. Kwa hapa tujamwacha mtu. Kwa mzalishaji au mwingizaji nchini wa mifuko isiyokidhi vigezo, yeye ana faini isiyopungua milioni 20 au faini isiyozidi milioni 100 ama kifungo cha miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kuna msafirishaji ambaye anaingiza mifuko kutoka nje isiyokidhi matakwa, faini yake ni isiyopungua 100,000 wala isiyozidi 500,000 ama kifungo cha miezi 3 au vyote kwa pamoja. Yeah.
Sawa, kama NEMC kwenye mpango huu pengine mna matarajio gani?
Tuna matarajio ya kuzaa matunda mazuri kwa sababu tumeona watu wamekuwa na uitikio kutaka kufahamu juu ya hata elimu ambayo tunaendelea bado kuitoa kwenye vituo mbalimbali. Watu wanaonekana kwamba wamefikiwa na wamesikia hii operation ambayo inaanza. Mimi na imani itazaa matunda mazuri. Yeah.
Nini mbadala wa mifuko hii ambayo inakatazwa kwa sasa?
Mbadala ni kwamba mifuko ipo ambayo inatengenezwa. Mifuko ambayo tulikuwa tumeeleza kwamba lazima iwe na vigezo ambavyo vinastahili. Mifuko hiyo chini lazima iwe na anwani, iwe na viwango vya TBS, iwe na urejeshaji, yani rejeshaji ni ile recycling ya kuonyesha kwamba ina uwezo wa kutumika tena. Na ipo ambao Tumeona ambao na sisi kwa sababu tunaenda masokoni inauzwa 200, kuna inauzwa 300, kuna inauzwa 500. Inategemea na unataka kubebea bidhaa kiasi gani.
Una ushauri gani kwa wanamtwara ambao wanakusikia kwa sasa na kukutizama?
Ya, natamani Mtwara sisi tuwe mabalozi wazuri. Yaani tuwe tunasema sisi tuwe bora kushinda wengine, maana hapa ni kama ushindani kwa sababu hatufanyi Mtwara tu, tunafanya nchi nzima. Natamani Mtwara sisi tuwe mabalozi, wengine waje waige kutoka kwetu. Jamani, hao wamefanyeje? Katazo hili wamelisikia na utekelezaji wake wameweza kuifanyia kazi.